Lakini kusema ukweli, nyi watu mlikuja mkadanganya Ethic. Ethic wakatrend for like 3 days. Hawa sio walitrend for 3 days hivi, alafu wakapotea. Mimi nikakuja nikaambia Ethic, bro, ni kweli mnakuja mkijichocha, oh, Gengetone imerudi nini nini. Nikaambia Ethic, Zila asiimbe, mtoto wa Eunice asiimbe. Advice mzuri, nani mwingine, watu waimbe kwa hiyo group ni Seska na Reckless, sawa? Na hata ngoma zenyu mingi wacheni Reckless aimbe, hiyo ni number one. Mkiangalia group mingi, hata Sauti Sol siku hizi hao wengine ndo wanajaribu kuimba, lakini bado ngoma zao hazipigi, za Bien ndo zinapiga because Bien ndo alikuwa anaweza kuimba, lakini haimaanishi Savara, Fancy Fingers na Chichiman hawakuwa wanachangia kwa group. Mnaonaga siku hizi vile Bien ni mtu wa kifedule, ako tu everywhere. Inamaanisha hao watu walikuwa wanachangia sana. Maroon 5, yani group mingi sana, si kila mtu anaimbaga. Mkadanganya tu Ethic hapa na waona, oh Sabato nyamaza. Ndo nawaambianga nyinyi ma hypocrites. Nikikaanga hivi nawaambianga kuna hypocrite tuko nao kama nyinyi. Mimi hata nitakuwa mbinguni by the way, na mnajua jina yangu ni Sabato because mimi nasema ukweli. Mtu angeimba kwa hiyo group ni Reckless peke yake because Reckless ni mnoma. Reckless hata sijui kwa nini mnamuita ati msanii wa Gengetone. Reckless ni msanii. Shida ni vile anajibebanga, branding yake iko poa. Wamekuja video ni kama wana shoot advertisement ya kuku. Reckless ako na mandevu huku, Madrid hata hajatengeneza. Yaani video inakaa tu yani ni video ya ufala, ngoma ni ya ufala because Zila anataka kuimba. Zila last time I checked alikuwa anauza nini kwa Wine and Spirit. But ukirudi nyuma usikie stories za group, Zila anachangianga sana. Yaani kuna important role Zila anachezaga kwa hiyo group. So mi nashangaa. Mi nashangaa kusema tu ukweli, nashangaa. Mbona mnadanganyanga watu? Eti walitrend siku ngapi? Haya, tuachaneni na hiyo. Ochungulo Family. Yaani hiyo ndarudi. Ochungulo Family nikawaambia, wacheni tu Nelly the Goon kwanza aimbe. Mwandike tu ngoma. Nelly the Goon ako na sauti, ako na mamelody. Nelly the Goon pia hamfai kumuita msanii wa nini? Wa Gengetone. Wakusikia. Benzima unajua ndo alifanya hiyo group ikanini, ikaanguka vile alianza kufanya makolabo zingine za ufala mingi mingi, mkimdanganya yeye ni Alejandro. Akaanza kuimba tu ngoma za ufala, yani alifanya Benzima alifanya hiyo group lakini kiburi wakarudisha chini wakashikana. Lakini pia nikaambia kina nini Ochungulo Family, wacheni Nelly the Goon peke yake aimbe. Nyinyi ni watu important sana because ukiona bandi imetoka hivyo, hao watu wote wamehit. Unaona? Kuna role ase wanacheza ile nyinyi hamwezi ona, mimi siwezi ona, lakini kuna role wanacheza kwa hiyo group bila kuimba. Because hata ukirudi uangalie zile ngoma zote za Ochungulo Family, zile zimehit. Zile ngoma zote za Ochungulo Family zimesonga vizuri sana. Nelly the Goon ameweka chorus na ameimba. Yaani Nelly the Goon ni rahisi kukumbuka mistari zake. Mkadanganya pia Ochungulo Family. Yaani mimi tu kusema tu kweli, mimi sijaiona watu waongo kama Kenya. Nyinyi waongo. Na Mungu anawaona because kazi yenu ni kudanganya wasanii. Kazi yenu ni kuchocha wasanii. Na ndo naambia wasanii, wacheni kusikia mambo ya vlogs. Wasanii wa Kenya wana moving na vlogs, ati nimepostiwa hapa mimi ni mnoma. Because niambie ni tu kweli, tukisema tu kweli. Ethic wangeenda watafute producer mzuri ule anajua kitu anafanya, producer ule anajua kitu anafanya, waandike ngoma, Reckless aimbe, sawa. Hata kama wana pesa ya video wafanye visualizer safi. Mtoto wa Eunice mu sema kitu moja, huo mjamaa ako na favor ya kusukuma ngoma, watu wanampenda. Mtoto wa Eunice ni wale watu tu wako na hiyo favor, watu wanampenda. Yeah, market tu hiyo ngoma, yeye kazi yake ni kupost. Unajua? Haya. Zila kazi yeye ufanya kwa banda fanye. Same na nani? Seska. Wewe unafikiri hiyo ngoma si wangekuwa na ngoma ya maana?
Lakini wale watu wako nyuma pia ya Ethic ni shida, because if you guys remember well, ngoma yao na Bien ilianza kutrend, hiyo ngoma ikapuliwa down. Yet hao watu walifanya ngoma. Unajua msanii ukishakuwa na yani wasanii kama hapana, wasanii kama Ethic siwezi tegemea wakuwe na hawana hata mtu anawa advice. Unajua kuna ule msanii anaweza toka amefanya hit leo na after kufanya hit, yani ameingia tu hivyo kwa fame. Unaget? Ameingia tu hivyo kwa fame. Unajua hiyo iko. Kuna ule msanii tu ametoka kufanya hit, ameingia kwa fame, hana mtu wa kumwambia, hiyo tunaweza understand. Lakini Ethic wamekaa kwa game for like I think ni 5 years. Ethic ni watu tunajua walikuwa ngadi na wapate deal na Universal. Ethic ni watu hadi ile remix yao wamefanya na Conscience. So to my understanding, Ethic ni lazima wako na mtu anao advice. So huyu ni nani ana advice Ethic wakishebedu? Because I don't understand. I sincerely don't understand vile hao watu walikuja wakatrend 3 days. Nikawaambia, oh, ama jamaa wasifanye hii, ama jamaa wafanye hivi. Mimi nilikuwa mbaya nikiwaambia hizo ngoma zote walitoa zilikuwa za ufala. Hakuna pale hizo ngoma zingeenda, sisi wote tunajua. Hata saa hii nikikuuliza, mimi nilisikia hiyo ngoma, lakini we nikikuuliza ulikuwa unajaribu kubishana na mimi. Unakumbuka hiyo ngoma Ethic walitoa? Unakumbuka hiyo ngoma Ochungulo Family walitoa? Lakini wasanii wa Kenya wanadanganywaga na vlogs. Unasikia kudanganywa na vlogs? Wasanii wa Kenya wanadanganywa na vlogs. Tuseme tu ukweli. Wasanii wa Kenya bora wamepostiwa sijui hapa, anaona amefika. So au mkawadanganya wakapostiwa. Usi move. Yani kuna kitu kingine, usi move na hype. Anytime kwa hii life utaamua kumove na hype utafail. Wengine wale nilisema wale wangefaa hata kurudiana na si kwa ubaya ni Boondocks. Hao naye wangefaa kabisa. Kuna wale hata wakirudiana unaweza ona hao wanaweza enda mahali wakirudiana. Ochungulo Family na Ethic. Wale hakuna hata chemistry kabisa, yani ukijaribu kuwashikanisha hivi ni Boondocks. Unajua? Kwanza ule Maddox, yani Maddox ana mambo ya mziki. Maddox afanye tu kitu ingine na life, which hakukuwa na watu wa kuambia hivyo, ndo maana Maddox aliingilia addiction. Maddox anafaa tu atafute kitu ingine kwa hii maisha afanye. Mziki aachane nayo, tuseme tu ukweli. Huo ni number 1. Number 2, Odi wa Murang'a atafute tu kitu ingine afanye. Because hata kama useme hawa se hawana ile chemistry kama Ethic wako nayo. Boondocks hawana ile chemistry same na Ethic. Boondocks hawana chemistry same na Ochungulo Family. Like kuna ile group tunasema hawa watu si kila mtu anaimbanga lakini huyu anachangia. Boondocks hawana. Unaget? Mtu ule ako na talent kwa Boondocks. Ile sasa not unless Boondocks wapate management ingine hatari, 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 hatari. Lakini ngoma zote ama not unless X-Ray kuja utuambie huyu hufanya hii, huyu hufanya hii. Lakini mimi nikiangalianga hivi naonaga hawa watu wawili wamesaidia career ya X-Ray kwenda chini, na X-Ray pia jaba. Naona hizi miadarati nawaambiaga, mnafikiri nasema vitu za kifedule, but hizi miadarati zinaharibu wasanii wengi. Hizi miadarati zimeangusha wasanii wengi wale wangefaa wakuwe mahali. Because ile jaba X-Ray anakula jaba daily na tire, jaba daily na tire na kiroro, haiwezi, creativity yako inaenda ikidedi. Lakini unajua kitu fani ni mimi ni mtiaji. Unajua nakaa hivi najaribu kufikiria mimi ni mtiaji aje. Na ndio maana nawaambia siku ya kuingia mbinguni, siku ya kuingia mbinguni mtaniona mstari mbele. Because kuna vitu zingine tukiambia if ni ukweli, nyinyi ni watu mnataka hawa wasanii waendelee. Kama we ni fan wa Ethic, kama we ni fan wa Ochungulo Family, we ni fan wa Boondocks, hizi ni vitu already ungekuwa ushawaambia.
Mnaniget? Hizi ni vitu already ungekuwa ushawaambia. But nashangaanga tu, nasema vitu zingine watu, oh, bro, ni impossible. Kuna venye mziki, hata ukiangalia wale watu wa kitambo, kitu imefanya wakafail, wengine hawako, ni the same same things hawa wasanii wa sahii wanataka kufanya, which hadi mimi nashangaa itawakaje. Unaget? Ni zile tu same same blunder same. Gengeton we all knew haitaenda mahali, alafu hawa sasa wanarudi bado na same same style. Na ujue shida ni, ndo maana mimi nawaambia, mnaona mimi sema hii kitu, wasanii wa gengeton wako more talented. Wasanii wote walikuwa wanaimba gengeton wako na talent, hauwezi pimanisha na wasanii wa Arbantone. Unajua ni sawa, wasanii wa Arbantone mtasema oh, ni poa sampling hiyo, mtasema hiyo yote, but mnafaa kujua kitu moja. Kwa nini hii mtu yote anawaambia oh, chukueni track za watu mtumie. Number one, sasa waitishagi ruhusa ya kutumia track ya mtu, so inakulimit. Unajua inakulimit. Burna Boy, kwa nini hiyo track vile alisample, eh? Mbona haikumlimit na hiyo track ilisonga? Because alipatiwa rights. So wewe hauna difference na ule mtu alikuwa anachukua track ya Drake kitambo, vile wasee walikuwa wanafanya na rap ya juu. Mtu ataona tu in fact hawa watu wanaangalia kitu mnadu, wanasema hawa watu ni wanoma ku freestyle, hawachukulii hiyo ngoma serious. So kama umeambiwa wewe ni msanii unataka kusample, lazima upewe rights. Kama huwezi pewa rights, achana nayo. Make kitu yako kuwa original. Kama huwezi pewa rights, achana nayo. Because actually ni ukweli, ngoma ziu recycliwa. Unaweza pata mtu ameiba sample kwa ngoma ya Bob, mtu ameiba. Actually Kanye amefanya hiyo kitu countless times, but yeye anapewa rights, so hii ngoma haimlimit. Haya, mkiangalia wasanii wa Gengeton, what these guys were doing, watu walikuwa wanatengeneza mziki. Sawa ni mziki ya ufala, lakini ni style yao. Hao ndo wame make beat, hao ndo wameimba, wametafuta flow. Lakini hata ukipimanisha wasanii wote, hata hao wao nimetaja X-Ray, Nelly the Goon, nani mwingine huyu nimetaja, Reckless na Seska. Hawa ni wasanii wanaweza imba. Ukisikia ngoma zile Seska ameimba na amerap kali sana, Masingalong kali sana. Ukisikia Nelly the Goon akirap kali sana. Mtu ule sasa, usiseme ule mtu anakuanga tu na mamelody kwa kichwa yake zimejaa hivi ni X-Ray. Kuna ngoma ingine inaitwanga 1+1. X-Ray ni mnoma, ni mnoma. Like tukikaa hivi sahii tunasema watu wa noma, hatuwezi kosa kutaja X-Ray. But mnafikiria X-Ray ako wapi? Jaba tire, jaba tire. Creativity yako lazima itaenda chini. Na ndo nilikuwa nawaambia kama kitu kama pombe inamaliza wasanii wa majuu, pombe inamaliza wasanii wa majuu, si wasanii peke yake, actors, drugs, hiyo ni pombe. Achana unasikia oh, mse alikuwa alcoholic, akuji sasa job, akuji nini, akuna audition, akuji, anafaa kwenda kumeet directors afanye hiyo. Hiyo ni pombe. So imagine jaba ni kitu nchi zingine zinasema ni drug, na wewe ndo msanii wako anataka kutumia. Where do you think huyo msanii atafika? Huyu msanii anataka kutumia jaba, huyu msanii anataka kuvuta bangi, na management yake ni poor. In fact hata hana manager, because mi husema ukiamua unataka kupiga starehe za dunia, hawa watu unaonaga mtu mnapata msanii anavutanga matire huku, mzee kama Chris Brown mnamwona ameshika tire. Huyo mzee ye kazi yake ni kwenda studio, ngoma zingine ataleta songwriter. Like in fact ye kazi yake ni anashoot tu vitu zake akiongeongea, akivuta tire na akihave fun. Ataleta idea kidogo, watu wengine wakapitalize kwa hiyo idea yake. Yani life because ya team. Lakini unapata msanii hapa Kenya anataka kufanya hizo vitu zote ye peke yake, yaani ndo photographer. Haya, wale wafanye hizo vitu zote peke yao, wanaita mabesti zao wafanye. Yani hakuna venye ita make sense, hakuna. But point yangu ni nyinyi ni mahypocrites. Unaona, mlikuja mkachocha hawa watu 2 days, 3 days, 4 days, sahi wako wapi?
Najua sahii mmewasahau, sahii watu wana move. Alafu unajua Wakenya mkiangalia hata YouTube ni ngoma gani sana zinawatchiwa. Wakenya wanajua vitu poa, Wakenya wanajua quality ya mziki. Gone are the days zile watu walikuwa wanasikia tu vitu. Sahii watu wanajua, wanaweza kaa hivi wakwambie, ah, hii kitu inaweza, hii kitu inaenda hapa, ah, hii haiwezi, hii haiwezi fika hapa. Like gone are the days ile msanii alikuwa tu anaweza fanya kitu ya ufala, na niyo enzi ya COVID hiyo, na inasonga. Hizo siku ziliisha. Watu wako exposed. Spotify imekuja, mtu anaingia hivi anasikia mziki different different, mziki ziko na melody poa, imemixiwa vipoa, like mziki yani mziki tu tamu, mziki quality. Unapata mtu aimbi tu juu ameambiwa anaweza imba. Hiyo ndo kitu Kenya mnafanyaga. Watu sahii wako na access ya good music, so ni ngumu sana upate watu bado wata entertain shenanigans, because Wakenya wangekuwa na entertain shenanigans sahii hiyo ngoma za kina Ethic zingekuwa zinapiga, ngoma ya kina Bulldogs bado ungekuwa unaisikia, lakini mbona uisikii? Kenyans are tired of entertaining shenanigans. Na get Kenyans are tired of entertaining shenanigans. Wakenya wanajua real music and good music.